Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Wachache. Sasa tulianza na makao makuu, tukapeleka mikoani, baadaye tukapeleka wilayani, lakini tulikuwa na idadi ndogo ya staff. Wakati huu ambao tunataka tujiimarishe na Watanzania wote kupata vitambulisho, mahitaji yamekuwa makubwa kidogo. Tunajikuta tuna upungufu wa watumishi na mitambo ya kufyatua vitambulisho. Tulipokuja kuingiza zoezi la kuzima kwa simu, kama katibu alivyoniambia kwamba tuna kero kwenye laini za simu, wananchi wanazimiwa simu, lakini wanazimiwa sio kwa makusudi, kwa sababu hawana namba. Tumegundua kwamba NIDA kumbe staff wake ni wachache mno. Sasa tunaongeza watendaji wa NIDA, kuwaongeza kwenye wilaya ili waweze kuwafikia wananchi. Maboresho haya yanakuja tukiwa tayari ukomo wa matumizi ya simu zisizosajiliwa ulikuwa umeshapita tarehe 20 Januari. Nataka na sisi tuambie wananchi kwenye hili wasio na mashaka. Nirudie jioni na nyie mwambie wasio na mashaka. Ni kweli simu laini imezimwa kwa sababu haijasajiliwa. Lakini wakati wote NIDA utakapokamilisha, iwe ni kwa namba au kitambulisho chenyewe, rudi kwa agent kwa namba yako hiyo hiyo, atairudisha mawasiliano. Inawezekana pia mwenye namba ya simu huko ndani alikuwa na pesa yake, Airtel money yake, Zantel money yake, Tigo pesa yake. Hiyo fedha kama iko huko ni kama vile kama benki fulani hivi, bado ipo tu. Siku inaporudi na hela yako inarudi. Kama huna mpango kabisa wa namba hiyo, utaka kuibadilisha upate namba nyingine, basi nenda kwa agent mwambie simu yangu ina akiba. Hata kama hujui, ataingia kwenye mtandao wataiona na watakurudishia. Kwa hiyo hakuna ambaye atapoteza haki yake. Tumeendelea kuweka utaratibu huu ili kila mmoja asipate athari. Lakini nataka tusajili hizi namba, tumjue mtumiaji wa namba ni nani. Lakini tukiangalia hizi namba na matumizi ya simu sasa, swala la ulinzi wa usalama halijatengamaa. Watu wanatukanana, watu wanasema maneno ya hovyo, mtu anakupigia tu anakutukana tu, alafu anachukua namba ya simu laini, anafikiri ndio basi tutamjua tu. Sasa wakati mwingine mtu anakuwa na namba na majina matatu au mtandao mmoja na laini nne. Ndio ile Mheshimiwa Waziri hapa, naibu waziri akaliambia taifa kwamba kwenye usajili wa namba hatukuzuii kuwa na kumiliki simu za mitandao miwili, lakini sio laini mbili za mtandao mmoja. Nadhani ndio Mheshimiwa Waziri usema. Ndio. Yeye ndio anasimamia. Na kwenye hili yeye ndio alikuwa front ili kuhakikisha kwamba watu wake huku hawakosi namba.